Namna moja kwa moja mie na kunjua jamvi hili na taarifa kutoka katika kaunti ya Bungoma, ambapo huku zikiwa zimesalia siku za kuhesabu kabla ya sikukuu ya Krismasi, baadhi ya viongozi wa kanisa la Marafiki kaunti ya Bungoma wametoa wito kwa waliojaliwa kuwasaidia wasiojiweza maishani ili pia washerehekee kama watu wengine, huku serikali ikitakiwa kuwa macho kwa madereva ili kuepusha ajali kipindi hiki cha shamra shamra za Krismasi na mwaka mpya wa 2025. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, tupate taarifa hiyo kwa uketo.
Wakati wa furaha, wakati wa kupendana, wakati wa kushiriki pamoja na majirani na wale ambao wanahitaji msaada. Usikule kitu peke yako, uangalie mwenzako, jirani, uhakikishe ya kwamba kila mtu amepokea kile ambacho tuko nacho kidogo, tupate kukawana, na hiyo itathihirisha upendo ambao ulikuja kupitia kwa kusaliwa kwa Yesu Kristo.
Sisi kama wa Quakers, our cornerstone is peace. We believe in peace, we want to practice peace, but then we have to know kwamba peace is not an event. Peace is a process. We have to work for it.
Kuna usafiri kwa ndege, kwa magari, kwa pikipiki. Tunaomba kwamba wale ambao ni madrivers wawe waangalifu njiani, kwa sababu kuna msongamano wa watu njiani. Tukiweza kuzingatia sheria zote za njia, watu wetu wataweza kusafiri salama, watasherekea vizuri na tutafurahia. Tunaomba pia serikali yetu iweze kutupatia traffic ambao wanatosha, waweke katika kila sehemu. Hiyo ndio njia moja ya kuweza kukumbusha yule ambaye ni driver kwamba aweze kuwa mwangalifu.
In festive season, na tumeona kwamba insecurity it is on a high alert katika kaunti yetu ya Bungoma. Nataka kusihi serikali yetu ya kwamba mu beef up security so that hii festive season watu wetu waweze kujienjoy.